Karibu Tuzo Online.
Huyo akiwa na mashabiki wa Simba wanaojiita timu Kispika wao hapo wakiwa wanapiga picha pamoja, upendo kwa semaji lao ambalo wanaamini kile ambacho kimefanyika ni kikubwa sana kwao na wanastahili kuwapokea mashujaa wao na kuwapongeza. Na hapa Ahmed Ally amekutana na ndugu zake ambao mara zote amekuwa akizunguka nao kwenye hamasa mbalimbali wakiwa wanazunguka kuhamasisha mashabiki mbalimbali ili waweze kujitokeza uwanjani. Basi utawaona hawa wazee wa Kispika, na hapa Ahmed Ally amekutana nao kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zake ambao kule Morocco pengine hakuwa nao, lakini kwa hivi sasa hapa amekutana nao na anakuta wakiwa na furaha pamoja na kusherekea kile ambacho walikuwa na. Hapa Ahmed Ally wanataka kidogo apokee kwa Kispika.
Semaji la mabingwa ametoka kazini. Karibu semaji.
Hapa ni Ahmed Ally kwa ajili ya kuwasalimia wazee wa Kispika, wanataka aongee Kispika hapa kidogo.
Yes. Hispania.
Tuko tayari eh?
Tuko live.
Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Ndugu zanguni, kwanza asanteni sana kwa kuja kutupokea kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Hatukutegemea kama mngekuwa na moyo huo wa kuacha shughuli zenu na kuja kutupokea. Kusema ukweli, imetutia moyo sana, na kubwa kabisa imewatia moyo wachezaji wetu. Wao ndio wameumia zaidi, kwa sababu kazi waliopanga kuifanya haijakamilika, na binadamu kutimiza kazi yake lazima asikie uchungu mkubwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo walikuwa na majonzi tangu juzi, na wengine wamelia na wengine wamekosa raha mpaka hii leo, kwa sababu malengo yao wao binafsi kama wachezaji hayajatimia. Walitaka sana kwenda nusu fainali, walitaka kuandika historia mpya ya maisha yao na historia mpya ndani ya klabu yao, lakini mpira wa miguu umeamua tuishie robo fainali. Kuja kwenu hapa hii leo kuna maana kubwa sana kwao, kumewafariji pakubwa, na wamejiona ya kwamba si wakosaji, bali walifanya kila lililo ndani ya uwezo wao, lakini matokeo yameamua vinginevyo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja. Kwa niaba yao imewapa nguvu ya kuona ya kwamba ninyi si tu mashabiki matokeo, hata mambo yakienda vibaya mko tayari kusimama nao, mko tayari kuwaunga mkono, na mko tayari kwa hali zozote, ili mradi ni jambo la Simba. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo na mjipongeze, na asante hizi ni kwa niaba ya wachezaji wote. Nyote mmeona mchezo wetu wa juzi Ijumaa, tulifanya kila kitu, wachezaji walifanya kila kitu, wamepambana kwa nguvu kubwa kweli kweli, walikimbia, walicheza, walijituma kuhakikisha kwamba wanaipatia Simba ushindi. Historia tunaoifahamu ya Wydad juzi haikuonekana uwanjani kwao. Ilifika muda wakaugeuza uwanja kama msikiti, wakatulia na kufanya maombi. Kelele zao ambazo huwa wana kelele na tunaaminishwa kwamba ni mashabiki wehu, lakini juzi tuliona kwamba kumbe wanastaarabu na wana uwezo tu wa kutulia vizuri kama pumzi ya moto ikiwa inaingia. Sisi kama Simba tumefanikiwa pakubwa sana. Maendeleo.
Timu yetu yanaonekana. Wapo watu wanaobeza ya kwamba Simba haitakiwi kujivunia kucheza robo finali. Hao watu ni wapuuzi tu. Tanzania hii mwenye haki na mwenye uchungu wa kuzungumzia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba pekee. Sisi ndio tunajua ugumu wake. Sisi zaidi pia mame wanacheza vizuri, wanacheza vizuri. Mwaka huu na hatua ya nusu finali. Simba tuna robo finali tatu pekee, alafu kuna mjinga mmoja anasema hawastahili sifa kwa sababu wameshacheza sana robo finali.
Wamefeli. Wamefeli.
Sisi tuliocheza robo finali tatu na aliyecheza robo finali nne, huu ni robo finali yake ya tano, ndo amefaulu kwenda nusu finali na amecheza nyingi.
Aliyecheza tano.
Kwa hiyo nawaeleza hili ndugu zangu wana Simba, ili msiingie kwenye mkumbo ya watu wasiotakia mema, ya watu wanaotueleza masuala ya uongo kwamba hapa tulikofika hatustahili kujivunia. Tangu mwaka 2018 ni timu tano tu barani Afrika ndio zimekuwa na uwezo wa kuingia robo finali back to back. Nyingine zinaingia na kutoka napotea kabisa. Katika hizo timu tano, Simba ni mojawapo. Tunaweza kujilaumu ya kwamba timu yetu haisongi mbele, tuna haki hiyo ya kujilaumu, lakini tuna sababu kubwa ya kujivunia kuwa na consistency, kuwa na uhakika wa kile ambacho tunakifanya. Tafsiri yake ni kwamba Simba hairudi nyuma. Hatuendi mbele kwa kasi, lakini haturudi nyuma. Na hakuna kazi kubwa katika maisha kama kubakia na status yako ile ile. Kwa miaka mitano Simba tume maintain status yetu. Sio kazi ndogo hata kidogo, wana Simba, tunastahili kujipongeza. Lakini yoyote yale, hatupaswi kuvimba kichwa. Ni lazima tufanye juhudi za kutoka hapa tulipo. Na huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuelezana kama wana Simba, kama familia ya Simba, kama nguvu moja ya Simba. Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kutoka hapa ambako tumekuwa tukiishia kwa mwaka wa tano sasa. Tufanye usajili uliokuwa bora, tutafute wachezaji watakaoweza kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, pasina shaka hata yoyote, wana uwezo wa kutufikisha robo finali. Hata ligi ya mabingwa ikianza hii leo hapa, tuna uhakika wa kucheza robo finali. Nini kinatakiwa ni kupata nyota wengine wapya wakuja kusaidiana na hawa wana robo finali kutupeleka nusu finali. Viongozi wetu wameliona hilo, viongozi wetu wamelijua hilo, na kwenye dirisha hili la usajili hicho tunakwenda kufanya. Msimu huu tulifanya usajili.